Mtu yote akisikia Giningi haraka haraka anajua huko ndo wachawi.
Ukifika hapa Chambani ukisema unataka kuletwa eneo la Giningi utaeleweka. Ni katika uwanja mkubwa, uwanja ambao unaoogopwa na watu wanaingia hapa na maeneo haya. Huwezi kuja tu kirahisi rahisi katika uwanja huu mpaka uombe ruhusa. Giningi inafahamika kutokana na neno lilivyokuwa maarufu, ambapo wananchi wa eneo hili wamekubali, wameridhia kupisha mradi ambao ndo umeanza kujengwa katika eneo hili. Lakini kabla mradi huo ilibidi kwanza waombwe wazee na watu wenye Giningi yao kwa ajili ya kupata ruhusa hiyo. Na hapa mbunge wa viti maalum makundi ya vijana Mheshimiwa Zainab anapita hapa kwa ajili ya kagua mradi huo, huku ukitolewa msisitizo wa ajira kupata kwa watu wa maeneo haya.
Kwa hiyo yani huku Giningi kwa sisi Watanzania wengi tunajua huku ndo ule utaalamu ule wenyewe ule hapa.
Kwa hali
Sasa I'm surprised binafsi kwamba wamewezaje wananchi mpaka wameridhia wenyewe kutoa eneo bila kulipa fidia.
wasi
Ina maana ile hali sasa hivi haipo tena ama yani kuna mabadiliko gani? Kwa sababu mtu yote akisikia Giningi haraka haraka anajua huko ndo wachawi wanaongoza huko.
wachawi. Sawa. Najua baada ya kupata mradi huu, kama serikali ilikuja kuzungumza na wananchi wenyewe, wazee wa mtaa huu walikuja na wakakubali, wakaridhia wenyewe, na hapo hapo walisema hivyo, walitoa jina moja, wakasema ujinga basi. Kwa hivyo hapo nakupa tu kwamba sasa hivi ni pahali ambako pako salama salama kabisa, hapana tatizo lolote.
Ni salama. Labda briefly tunaweza kujua utachukua muda gani kukamilika?
Okay. Mradi huu utachukua miezi 18, mwaka mmoja na nusu, na ndani yake mtakuwa mna majengo mengi kidogo, kwa sababu kutakuwa kuna madarasa, lakini pia kutakuwa kuna jengo moja kubwa ambalo litakuwa lina ghorofa tatu. Kuna majengo ambayo yatakuwa na ghorofa mbili yatakuwepo kule, lakini kuna majengo mengine yatakuwa na ghorofa moja moja. Alafu kutakuwa ndani yake kuna hata kiwanja cha mpira kitakuwepo. Kutakuwa kuna uwanja wa volleyball na uwanja wa netball na uwanja wa football. Kwa vote vitakuwa vipo humu ndani. Kwa ni eneo kubwa, ni mradi mkubwa. Tunashukuru na serikali kuamua kuja kuuweka katika eneo hili, na sisi kama wakandarasi tumeahidi kwamba tutajenga ndani ya wakati ambao umekubalika. Hatuto kuacha muda ukaenda mbele. Tutajitahidi, na kama unavyoona jitihada tunavyokwenda. Rasmi unaanza tarehe 1 mwezi wa 8. Sasa hivi tulikuwa tuna siku 14.
Resource mobilization.
Yes, source mobilization ndo kama hivyo tunavyofanya. Na insha Allah tunategemea within ndani ya siku hizi tutakuwa tumekamilisha na project yetu itaanza rasmi.
Labda upatikanaji wa wafanyakazi ambao wale wa kujitolea vibarua na nini, wale mnapata pataje?
Asante.
Kwamba
Kwa kawaida sana ilivyokubalika kwa makubaliano ni kwamba wenyeji wa eneo kipaumbele namba 1, ambao ni watu wa Chambani na watu wa shehia ya Ukutini, shehia ya jirani. Kwa hiyo hapa tulikubaliana kwamba zile kazi ambazo hazitaki utaalamu zaidi na ambazo watakuwa hapa wapo wenyeji wanaweza, basi ajira zile tutakuwa manufaa ya wenyeji wenyewe. Na hata hizo technical position ambazo tutakuwa watu hao wapo, basi tutaangalia hapa kwanza, halafu ndo tutakwenda maeneo mengine. Hatusemi kwamba maeneo mengine hatutochukua watu, tutachukua, lakini kwanza tutakuwa tunatoa priority kubwa kwa wenyeji wa mtaa huu au mji huu.